Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tumekiandaa kwa muda huu hapa, na mimi mtangazaji wenu naitwa Fabidigo wa Vumbua TV. Okay, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment habari hizi ambazo tumekuletea leo. Yeah. Sisi kama Wanavumbua TV tumezunguka leo katika viwanja vya Yanga Sport Club na vile vile tumezunguka katika usajili wa dirisha dogo, tukisikia mengi kuhusu dirisha dogo kuwa linasemaje. Katika mambo mengi sana, tukiachana na usajili kwanza tuwape leo kuwa PSG na Real Madrid leo wanacheza usiku huu wa leo. Yote kwa yote tuna mengi zaidi ya kuongea kwamba kusema sisi ni washiriki wa kuongea michezo sana. Katika siku ya leo Jumanne tarehe 29 tunawaambia kuhusu uwezo wa Haruna Niyonzima kugombaniwa na Yanga Sport Club dirisha dogo. Leo mimi kama Fabidigo nilikuwa katika viwanja vile vya Jangwani ambavyo nimekutana na wadau wa Yanga na viongozi wa Yanga katika ofisi zao zile pale ambazo zipo karibu na uwanja wa Kaunda kule Jangwani kabisa Kariakoo, ambapo nilikuwa leo. Nimeambiwa kwamba Haruna Niyonzima ni lazima atue dirisha dogo, na hiyo imekuwa kama thibitisho kwangu ya kutoa taarifa leo kama Vumbua TV kwenye mambo haya ya michezo ambayo ndiyo dirisha dogo. Mimi kama uongeaji wangu mnaufahamu na mmeshauzoea, wengi wana comment kuhusu uongeaji wangu, lakini ndivyo nilivyo na Mungu aliniumba hivi, wala sio tija, bali wewe ni kusikia tu maana ya kitu hichi ninachokiongea na kuelewa kwamba Haruna Niyonzima kuna asilimia 98 ya kutua Yanga Jangwani katika dirisha dogo Januari, ambako sasa hivi tunahesabu siku ili aweze kuingia huyu jamaa ambaye ni fundi. Ya, alikuwa anavaa jezi namba 8 kwa wakati anachezea Yanga na Simba Sport Club hivyo hivyo, ina maana jezi namba 8 imekuwa kama baraka kwa Haruna Niyonzima. Sasa leo tupo na nyie hapa kuambia kitu ambacho kinahusu Haruna Niyonzima, kwamba Haruna Niyonzima must be atue Yanga Jangwani. Kwa nini tunaongea hivi? Baada ya mimi leo kwenda mida ya saa 8:30 pale uwanja wa Jangwani, wakati na uchunguza uwanja wa Kaunda, lengo lilikuwa ni kwa ajili ya kupeleleza uwanja wa Kaunda, lakini nikakutana na habari zingine zilizotapakaa katika viwanja vile ambavyo wanasema Haruna Niyonzima lazima aingie Jangwani. Sasa mimi nilikuwa sina lengo tena kufuatilia uwanja wa Kaunda, maana uwanja wa Kaunda tumerushia jana kuwa unaendeleaje, kama sisi Wanavumbua TV na Fabidigo TV ambazo ni TV za kampuni moja. Lakini katika yote kwa yote sisi tunaongea kuhusu yale yaliyotokea kama breaking news. Yeah, Haruna Niyonzima kwa nini anakuja Yanga? Yanga umeiona sasa hivi ni kama inadorora. Kudorora kwa Yanga ni furaha kwa Simba, na Simba ikidorora na Yanga inakuwa na furaha yake. Lakini wachezaji wa Simba na Yanga wanapokezana kama vile unavyojua kuwa Simba na Yanga ni timu kubwa. Hatuna mengi zaidi ya kuongea zaidi ya kusema hao ni watoto wa Kariakoo wote, watoto wa baba mmoja ambao waligawanika mwaka 1936 baada ya Simba kujitenga kwa Yanga. Lakini yote kwa yote ndio wanaosema watani wa jadi ambao wana viyoyozi vingi na ushabiki mwingi Tanzania na hata Afrika, kufahamika kama dabi ya tatu hapa Afrika. Yo, hii dabi imekuwa ni noma sasa, wanachukuliana wachezaji na kukomoana wachezaji. Kwa nini Yanga ameamua kumchukua Haruna Niyonzima? Habari tuliyoikuta ni kwamba Yanga wameona upungufu mkubwa katika kile kitu kinachoitwa ile kiungo. Sasa Haruna Niyonzima ni fundi, anaweza kuiunganisha timu. Sasa katika yote kwa yote, kama unataka kupata habari nyingi lazima ufuatie hizo TV ambayo ni Vumbua TV na Fabidigo TV. Alafu vile vile usisahau kusubscribe ili uweze kupata hizo habari breaking news, na vile vile lazima useme, utie comment ya sisi kuweza kupata katika yale unayoyataka. Asante sana. Haruna Niyonzima kutua Yanga.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.